Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi maridadi, asubuhi ambayo ninaamini kwamba itakuwa ni ya baraka kwetu, ambapo mtazamaji wangu pia ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Lumbwa yuko hapa tayari kabisa ili akaweze kuendelea na kutubariki na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake ambalo ameweza na kubariki nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Ninakukaribisha ili tukaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nikiamini kwamba asubuhi ya leo litakuwa ni la baraka kwako na litakuwa ni la kawaida tu, bali itakuwa ni ya baraka. Karibu sana ili tukaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wa runinga ya Undugu TV, naomba nikukaribishe tena siku hii ya leo kwenye kipindi cha Neno la Bwana ambalo ni baraka kwetu, na kwa muda ambao Mungu ametupatia kuwepo, basi ningeomba hili tuweze kushiriki pamoja na tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Na hivyo basi, ndugu mtazamaji, siku hii ya leo ningependa tuangalie sababu ingine ya kukosa kuipenda dunia. Maana kumbuka ya kwamba mchana tuliweza kuangalia ya kwamba tukaona tusiipende dunia wala mambo yote yaliyomo katika dunia. Maana mtu akiipenda dunia, upendo wa Baba hauko ndani yake. Na kwa nini tunaambiwa tusiipende dunia? Siku ya leo ningependa mpendo mtazamaji tuingie katika hatua ya pili. Ningependa tuingie katika hatua ya pili. Kwa nini tusiipende dunia? Na hii dunia venye iko na mambo mazuri, nimesema ya kwamba wakati huu, ili ni neno nzuri sana ambalo linatujia hasa wakati huu wa Disemba, ambapo tunaona ya kwamba kwa sababu ya kupenda dunia familia nyingi zimevunjika, watoto wengi wameharibika, wasichana wengi labda hawatarudi shuleni Januari kwa sababu ya kupenda dunia. Na siku hii ya leo, mpendwa mtazamaji, ningeomba niweze kukunjulisha ya kwamba point number 2 tutaenda kuangalia because its friendship is enmity to God. Jana kumbuka ya kwamba tulisema ya kwamba the gain of it is the loss. The gain of it is the loss of soul. Na siku ya leo, because its friendship is enmity to God. Kwa sababu urafiki wake ni uadui kwa Mungu. Urafiki wa dunia ni uadui kwa nani? Kwa Mungu. Na ni vizuri ujue hivyo, mambo mengi ambayo yanafanyika katika dunia ni uadui machoni pa Bwana. Waraka wa Yakobo mlango wa 4. Waraka wa Yakobo na mlango ule wa 4 na mstari wa 4. Biblia inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Neno likatujia tena na likasema ya kwamba kwa nini limenguzia wazinzi? Kwa sababu ili limekuwa ni kana kwamba ndiyo dhambi ile kubwa sana ambayo inafanyika, na unaona ya kwamba ili linatokana na mambo ya dunia. Umeingia makanisani, umeingia na hata katika mambo yote, imekuwa tu ni jambo la kawaida ambalo watu wamelifurahia ama watu wanalifurahia pasipo na kujali. Na Biblia inasema ya kwamba wakati wa haya mambo yote maovu ambayo yanafanyika katika maisha haya ambayo tumepewa, basi tunakuwa waadui, tunakuwa maadui wa Mungu. Na ni vizuri ufikirie wakati huu tunaponenea mambo haya ya maadui, ujue ya kwamba wakati unatembelewa na nyoka katika nyumba yako, vile unachukua mti na vile unaruka ukiongopa ili nyoka, Nyote mnaongopana, unapata ya kwamba nyoka pande ile anakuongopa na wewe unakuongopa. Kwa hivyo kila mmoja anakuwa mkali kutazama yule mwingine kwa sababu ya ule uonga. Na hivyo tu maana tunaonyesha ya kwamba kuwa verse number 4 inasema amjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia, rafiki wa dunia ni adui wa nani? Ni adui wa Mungu. Na kwa sababu ni adui wa Mungu, ni nini ambalo linastahili kufanyika? Ni kuangalia yale mambo ambayo yatakufanya ukose heshima, ukose baraka kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kufanya yale ambayo yanakupendeza ili ukaweza kutoka kwake. Kwa hivyo mambo ambayo yanakupendeza huenda yakawa chukizo machoni pa Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia ujifanya, kila yeyote atakayekuwa rafiki wa dunia anajifanya kuwa ama ujifanya kuwa adui wa Mungu, kwa sababu Mungu hapendi mambo ya dunia. Kumbuka ya kwamba dunia hii ina mfalme ambaye ni Shetani na ambaye anakontrol mambo yote yote mabaya, na mambo yale yote mabaya anayabadilisha na yakawa yote ni mazuri. Na ndiyo maana unapata ya kwamba huyu ni Mkristo mzuri na ameacha mambo yake ya ibada na anaingia katika biashara zake kwa sababu anataka kuwa rafiki wa dunia, kujifaidisha. Na Biblia kwenye kitabu cha Mathayo 6:33 inasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Bwana na mambo yale mengine mtazidishiwa. Na pale watu wanaona ya kwamba kwa kufanya hivyo labda umeanguka ama umekosa nafasi nzuri za kutembea katika ulimwengu wa kiroho ambaye mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo asubuhi hii ya leo, mpendwa mtazamaji, naomba nikusia kwamba unapokuwa rafiki wa dunia hii unakuwa adui wake Mwenyezi Mungu. Na tena kiangalia vile vile katika kitabu hiki cha waraka wa kwanza, Biblia pia inasema ya kwamba maana kila kilichomo duniani, kila kilichomo duniani, mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani. Na pale tunaendeleza vizuri na Biblia inasema yaani tamaa ya mwili, hisia ambazo zinakuongoza kufanya vile ambavyo unataka. Biblia inasema ya kwamba yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho, hisia za mwili na yale mambo ambayo macho yanaona, na jambo lingine na kiburi cha uzima, havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Na ni vizuri pia tumpatie mtu wetu wa ndani ambaye aliwekwa pale na Mungu ili akaweze kutuongoza. Maana mtu wetu wa ndani akituongoza, basi tutaweza kufurahia uzima na mambo mazuri. Asubuhi ya leo naomba nikujulishe ya kwamba unapofanya urafiki na dunia, jua ya kwamba wewe ni adui wa Mungu na utajikosesha baraka nyingi sana. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, siku hii ya leo tunaendelea tu kuhimizwa tusiipende dunia, tuangalie na tukatae mambo yale yote ambayo ni mabaya ili tujipatie nafasi katika uzima wa milele. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu Paulo akasema ya kwamba maana wenyeji wetu mbinguni, wenyeji wetu huko ndio kuna makao yetu, na huku ni mahali ambapo tumekaa, na nyumba ya kukodisha huwezi ukakaa vile ambavyo unataka, unakaa kulingana na mapenzi ya mwenye nyumba. Kwa hivyo ni vizuri tufurahie Siku hii na tufurahie maisha haya, lakini tujue ya kwamba uzima wa milele ndio jambo la kwanza. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neema na kibali na neno lako. Baba, tunaomba ukapate kutubariki na ukalibariki neno lako Bwana, na likapate nafasi katika maisha yetu, likatuongoze siku yote na hata katika kipindi hiki ambapo tunangoja kusherekea kuzaliwa kwa mwana wako Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu neema yako itatutosha zote, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Kufanya urafiki na dunia ni kufanya ama ni kutafuta uadui na Mungu mwenyewe. Maana Mungu mwenyewe afurahishwi na yale ambayo huwa yanafanywa ama yanatendeka katika huu ulimwengu. Basi wakati ambapo umeweza na kufanya urafiki na dunia, umeweza na kuupenda pia huu ulimwengu, ukaendelea, yani kufanya urafiki nao ni kuendelea na kufanya yale ambayo yanafanywa katika ulimwengu, na mengi yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Basi ukikubali huo urafiki wa dunia, wewe umekuwa ama umefanya uadui na Mungu mwenyewe. Na je, ungependa kuwa adui wa Mwenyezi Mungu ama kuwa na uadui na Mwenyezi Mungu? Ninajua unasema la, na upendi kabisa. Basi kama haupendi, kama sio maombi yako kwamba ukaweze kufanya uadui na Mwenyezi Mungu, basi usifanye urafiki na dunia. Na yani kutokufanya urafiki na dunia ni kutokufanya yale ambayo huwa yanafanyika katika huu ulimwengu. Kaa kando na tufanye yale ambayo yanaweza na kumfurahisha Mwenyezi Mungu, ili tuendelee na kuwa na urafiki na Mungu mwenyewe na tusije tukawa na urafiki na dunia. Basi kwa hilo fundisho, Mungu mwenyewe azidi na kukubariki, azidi na kukuongezea mengi, mtumishi wake ambaye ni Pastor Mutinda. Barikiwa sana, tumeshukuru. Basi nao mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema. Mungu na akubariki, Mungu awe pamoja nawe, Mungu na akutangulie, na uwe na wakati mwema na siku njema, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.